Kichwa, hongera sana.
Bado tunatengeneza timu, itazidi kuwa nzuri.
Ndio. Lakini mechi umeionaje mwenyekiti?
Itazidi kuwa nzuri. Mechi ilikuwa nzuri, tumecheza vizuri. Tumeathirika na joto kidogo.
Ndio.
Unajua Dodoma tumecheza usiku kwenye baridi na upepo sana. Alafu ghafla tumekuja kucheza kwenye joto kubwa. Kwa hiyo kidogo hii imetuathiri, lakini tumemanage game vizuri. Tumecheza vizuri. Goli tumefunga lile ni goli halali.
Na Selemani ile.
Mwamuzi aligafilika, mwamuzi namba 1, msaidizi namba 1. Basi ndio mpira. Yeah, lakini picha za marudio ukiangalia Selemani wakati mpira unapigwa alisharudi. Tena ilichukua muda kurudi tu. Na akapiga kichwa, ukabounce golikipa kwa mtoka akafunga. Kwa hiyo ni goli halali.
Mwenyekiti, progress ya timu unaiona siku baada ya siku pindi mnapocheza na mtani zile mara sita sasa hivi imekoma kuwa ni sare hii leo.
Unajua timu inazidi kuimprove. Wachezaji wameanza Januari pamoja. Na wachezaji wengi, kwa mfano kikosi cha kwanza wameingia mpaka wachezaji mpaka 7 wapya ambao hawakuwepo. Katika wachezaji 11 ukiwa na wachezaji 7 ni kama timu mpya. Kwa hiyo tutegemee timu hii kuwa nzuri zaidi kadri siku zinavyoendelea. Yeah.
Yale mambo ambayo tuliyaona ambayo pengine kwa mfano vyumbani na nini yamewatoa mchezoni kwa namna moja ama nyingine.
Sisi bana kulikuwa unajua hapakuwa na sababu ya kuleta derby huku.
Ndio.
Hapakuwepo na sababu.
Haukuiona mwenyekiti?
Haikuwepo sababu. Kwa sababu zile mashindano ya Qur'an yameisha mapema tule.
Saa 7 saa 8.
Sasa waishamaliza. Mpira unachezwa saa 2:30 usiku. Ilikuwa hamna sababu ya kuhamisha mpira. Lakini pengine wenzetu walikuwa na mipango yao na sisi tulishangaa. Wanaita si Guantanamo si kitu gani. Tulishangaa kabisa.
Gereza ile.
Na jana tulikwenda kwenye vyumba vile ilikuwa havina yale matundu.
Okay.
Tukatolewa wote hapa, wachezaji wote watoke, vikafungwa. Sasa leo tunakuja kuangalia tunakuta matundu makubwa sana. Sasa sijui wameingia saa ngapi kutoboa. Hata wenye uwanja wenyewe wanashangaa. Hiki ni kitu gani? Sasa usalama tukamwambia bench commissioner, sasa humu hatujui hata tukiwa tunacheza nani anaweza kuingiza vitu humu, hewa chochote kile. Sasa kwa hiyo hatuwezi kukaa mle. Kwa hiyo ndio tukakaa kwenye media room. Yeah. Kwa kweli inabidi uchunguzi ufanyike.
Iliathiri sahihi.
Uwanja huu una CCTV kamera, uchunguzi ufanyike, nani aliingia kule, walitoboaje, ilikuwaje, ni wanaharibu mali ya umma, ni wafanye uchunguzi kwa kweli, hatua zichukuliwe. Yeah.
Na hii iliwatoa mchezoni kwa namna moja ama nyingine.
Haikutoa mchezoni, haikutoa mchezoni. Kwa sababu ukishaona hivyo unajua kama mapambano ni makali, kwa hiyo unajiimarisha zaidi.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Sawa sawa. Mwenyekiti, asante sana.
Shukrani sana.
Asante.